Kongwa wote, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, naomba niungane na wengine wote kutoa pole sana kwa familia, lakini pia Wanakongwa, pole kwa bunge na viongozi wote wa bunge, wananchi wote wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Msiba huu ni mkubwa, msiba wetu wote. Mwenyezi Mungu atupatie nguvu ya kuhimili maumivu ya msiba wa ndugu yetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Sasa mengi yamesemwa hapa, mimi naomba niseme mawili tu. Kwangu mimi nilikutana na Mheshimiwa Job Yustino Ndugai nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha na kuingia bungeni kwa mara ya kwanza bila kujua siasa. Alikuwa ni kiongozi mahiri ambaye kila mara tulipokaa kwenye kamati aliniongoza namna ya kuhangaika na keki ndogo ya taifa katika mahitaji mengi. Lakini nilichojifunza kwake, niligundua kwamba alikuwa ni mtu ambaye alianza kwenye mazingira ya kimasikini, lakini hii haikumzuia kupanda mpaka juu kabisa, mpaka kuwa mkuu wa muhimili wa bunge. Na amelisema yeye mwenyewe mara kadhaa, akihimiza watu wafanye kazi, kwamba ulitoka katika familia maskini sio kizuizi cha wewe kufika juu kabisa katika utumishi katika jamii tuliyopo. Na mimi hili lilikuwa ni funzo kubwa sana. Lakini la pili ambalo nilijifunza kwake, pamoja na yote ambayo yamesemwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka utani kidogo katika kazi ili watu wafurahi. Na hapa sijamsahau, ilipofika wakati fulani Yanga ilifunga Simba, basi tulikuwa na burudani kubwa kweli pale bungeni. Kuna wengine tuige kidogo kazi na dawa ili mambo yaende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hayo mawili, sasa ninayo heshima kukuomba Mheshimiwa Rais ongee nasi, ongee na wafiwa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Rais Mstaafu kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Nitambue pia uwepo wa Spika mstaafu dada yetu Anna Makinda ambaye pia ni mlezi wa ndugu yetu Job Ndugai bungeni, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, mdogo wangu Fatma, familia na ndugu wote wa marehemu, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu, waheshimiwa weza wa viongozi mliopo nasi hapa, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa wengine waliopo nasi hapa, Waheshimiwa wabunge wa Bunge la 12 mliopo hapa na wabunge wastaafu, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliokuja kutuunga mkono, makatibu wakuu, viongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa serikali zote mbili, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi zenu mbalimbali hapa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali. Kielekea upande wa dini, nitambue uwepo wa Mhashamu Baba Askofu Chilongani kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Maimbo Mndolwa, askofu mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania, mababa askofu wote kutoka dayosisi mbalimbali na viongozi wote wa dini mliopo nasi, wazee wetu wa kimila wa Dodoma na wazee maarufu, ndugu wanahabari, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kufika